Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Latifa Anafi. Tumefunga safari kutoka pale alipo makao makuu ya Mpenja TV Tabata mpaka kwenye viunga vya Azam Complex hapa Chamazi. Lengo ni moja tu, kwa ajili ya kupiga story na kocha ambaye ameipa heshima timu ya vijana kwa kutoa ubingwa wa ligi ya vijana 2025. Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput. Kwa hiyo ambaye unahitaji White Skim Wallput kwa ajili ya kudumisha ukuta wako usiweze kupata fungus wala kuvimba vimba. Na wewe ambaye unahitaji pia simu za mkopo, maduka ya Mandasi Store yapo kwa ajili yako. Cha kufanya, fika duka ambalo lipo karibu na wewe ili uweze kupata simu hiyo ya mkopo kutoka kwenye maduka ya Mandasi Store. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Moja kwa moja nikazungumze hapa na kocha Kasim Liogope. Muda mrefu kweli kweli hatujapata nafasi ya kuzungumza naye. Smile. Tutoka hapa tuna saini, tunaokota.
Unajua unaunganisha moja kwa moja, sijakata.
Utakata. Tayari. Kocha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uko vizuri?
Sana.
Mambo yanakwenda.
Nashukuru Mungu, mambo ameenda yanaenda.
Si haba.
Yeah.
Mara ya mwisho tulivyojiana kule vijijini kule. Sasa hivi tuko mjini
Sasa useme vijijini wapi?
Dodoma.
Hamna, kule mjini makao makuu, ila tu ya wakati kule tunafanya mazoezi kule ya.
Lakini kuna sehemu
Sasa ya.
mambo yanakwenda. Hongera.
Ya, asante, nashukuru Mungu.
Ilikuwa ni safari ya namna gani? Kwa misimu kadhaa timu ya vijana ya Azam FC ilikuwa ikipata shida kwenda kutoa taji hili la vijana kwa ligi ya vijana, lakini umeingia moja kwa moja fainali, mnakuwa mabingwa, mnachukua taji hili la vijana. Safari hii ilikuwaje?
Kwanza safari ilikuwa ndefu na mimi the way wakati nakuja, malengo cha kwanza ilikuwa ni namna gani kuweza kuwa develop vijana, kuendeleza. So ubingwa ni sehemu ya matokeo, japokuwa of course ilikuwa ni kama shauku ya kila mmoja, hata staff ambao nimekutana nao kwa maana technical bench. So obvious toka nakuja coach, mara nyingi tumekuwa tunashiriki likombe, tumekuwa hatufanyi vizuri kwa maana kwamba hatuchukui ubingwa, lakini kitu ambacho nilichokuwa naambia, yani ubingwa ni hatua ya mwisho. So tuamini kwenye process za kuandaa, tukijiandaa vizuri, tukishirikiana kwa pamoja, hiyo ni kitu ambacho inakuja. Kwa hiyo nilikuwa napunguza pressure cha kwanza, lakini nilikuwa najua shauku ya watu wengi, watu wengi walikuwa wanataka nini, kwa sababu lazima niwe mwazi, watangulizi wangu wamefanya vitu vingi. Ukiangalia Azam ndio timu ambayo imetoa wachezaji wengi kucheza timu ya taifa, lakini pia kucheza timu kubwa, lakini pia kila timu inao wachezaji ambao wamepitia Azam. Kwa hiyo ilibakia kitu kidogo tu. Kwa hiyo nilikuwa naangalia wenzangu walifanya nini, mimi niongeze kipi, kwa pamoja kushirikiana na management, wachezaji pamoja na technical bench. Mwisho wa siku Mungu amejalia tumefanikiwa kuwa mabingwa. Hilo ni jambo la kushukuru.
Ni kama wakati uko nje ulikuwa unapata darasa, ulipofika nje umekwenda kutimiza.
Yeah, of course. Kitu kimoja ambacho kabla sijaja hapa, wakati nafundisha Dodoma nilikuwa karibu sana na timu ya vijana. Yaani nilikuwa assistant coach kwenye timu kubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote ndio head kwenye timu za vijana. Kwa hiyo nilikuwa nao karibu sana na mafanikio ambayo tuliyapata kule. Msimu wa kwanza waliingia katika hatua ya robo finali, msimu wa pili walienda finali, na wakati wanaenda nusu finali walikutana na Azam. Kwa hiyo niliangalia na baadhi ya michezo ya kanda ya kule nilikuwa naona katika hatua zile za awali, nilikuwa uwanjani nashuhudia pale Jamhuri, kwa sababu kuna timu tatu pale zilikuwepo. Ilikuwa Dodoma yenyewe, walikuwepo Fonteni kwa maana Singida, pia walikuwepo na JKT. Kwa hiyo nilipata fursa kuziangalia hizo mechi na kushiriki. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa rahisi wakati nakuja. Kwanza nilijua aina ya wapinzani ambao utakutana nao, nguvu zao, lakini ugumu ulikuwa katika kundi la pili, kwa maana ile kundi la Dar es Salaam.
Sikupata fursa kuziangalia zile timu za Simba labda Namungo na Coastal Union, lakini kwa bahati nzuri tulivyopangwa hatua za makundi, katika kundi letu kuna baadhi ya timu kama Yanga nilikuwa nao kundi moja, zile timu ambazo zingine sikupata fursa kwa msimu uliopita kuziona, zenyewe zilikuwa katika kundi la pili. Kwa hiyo kaandaa utaratibu namna gani ya kuweza kuziona zikiwa zinacheza na nikafanikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa najua tu kama nitakutana nazo kwenye hatua ya grupu Super 8 nione namna gani nitakabiliana nazo. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ambazo niliona na kweli ikafikia hatua tukafanikiwa.
Safari ya kutoka kuwa kocha msaidizi kwenye timu na shiriki kwenye ligi kuu mpaka kwenda kuwa kocha kwenye timu ya vijana ya Azam FC chini ya umri wa miaka 20 ilikuwaje? Lakini pia maamuzi yalikuwa ni rahisi kiasi gani kutoka kule kuja huku, na wewe mwenyewe unahisi ni umepanda au umeshuka?
Ilikuwa ni challenge kidogo, hasa kufanya maamuzi. Zaidi ya 85% yani ya watu ambao wananizunguka wananishauri, wengi yani walikuwa na mtazamo tofauti, yani walikuwa wakubaliana na hicho kitu. Kwa hiyo watu wachache sana ambao walikuwa wanaona future, na mimi nilikuwa na pointi. Of course unatoka ligi kuu, na bahati nzuri wakati huo natoka ligi kuu pia nilipata ofa za baadhi ya timu za ligi kuu. Kwa hiyo nilifanya maamuzi yani maamuzi ambayo yalikuwa ni magumu, lakini mimi nilikuwa naona nafanya maamuzi haya yalikuwa kwangu yanatija, kwa sababu cha kwanza Azam ni timu kubwa. Ukipata fursa ya kuja kufundisha timu kama Azam haswa ya vijana, yenyewe ni timu kubwa, lakini ukiachilia kwa timu kubwa, the way userious wa project yao. Kabla yenyewe nilipata pia ofa timu nyingine kubwa, project zinafanana, lakini userious wa project ya Azam moja kwa moja ulinishawishi maslahi, lakini pia nilikuwa naamini yani the way userious ule ulikuwa katika project ya youth, nilikuwa naamini mimi naenda moja kwa moja kufanikiwa kama nitafanya kazi kwa kufuata ule utaratibu na kupata ushirikiano, mimi nilikuwa naona moja kwa moja nitakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa tunasikia ushauri kwa watu wangu wa karibu, lakini pia hata kwa bahati mbaya na agent wangu mmoja, yani of course yeye ndio alikuwa ananisimamia. Kwa hiyo project ya huku of course yeye alikuwa anaona ni kama kwa sababu nilipiga hatua niendeleze ku maintain pale. Kwa hiyo mimi kidogo hapo tulikosana kwenye maamuzi. Of course lazima kuna muda uone maamuzi ambayo utakayofanya yatakuwa na faida kwako wewe. Kwa hiyo mimi nikafanya maamuzi, lakini mwisho wa siku kile ambacho nilichokifanyia maamuzi nimeona matokeo yake si haba. Kwanza kwangu mimi ni kama niliruka step. Nilitoka moja kwa moja kwenye academy JMK, nilikuwa nafundisha under 16, nikawa bingwa wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye mashindano hayo ya vijana. Kwa hiyo tumemaliza mwezi wa 6 wakati wa likizo mashindano ya mkoa, zeni mwezi wa 7, wa 8, wa 10 nimepata nafasi. Nimeenda moja kwa moja. Kwa hiyo ilipaswa baada ya pale ningefundisha hizo vilabu vya under 20, alafu then nikaenda daraja ya kwanza, nikaenda ligi kuu. Kwa hiyo mimi nikaenda moja kwa moja. Kwa hiyo ni kuna kitu kama nilikiruka hivi. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni kama future, ni kama malengo kuona namna gani nirudi pia nipate kufundisha, kwa sababu ukizungumzia ligi kubwa kwa Tanzania, ligi kuu, ligi daraja la kwanza, lakini pia kuna ligi ya wanawake na ligi ya under 20. Kwa hiyo kwangu mimi kama kocha kijana ambaye nakuwa, lakini pia bado naendelea kusoma, niliona hii kwangu ni fursa nzuri kuja kuendeleza kile ambacho nilichokuwa nacho.
Na mara baada sasa ya kuja ndani ya Azam FC, timu ya vijana, ukifanikiwa kuchukua ubingwa huu, pengine unatamani sasa kurudi huku kwa ajili ya kuchezesha moja ya timu ya ligi kuu?
Mimi kwa sasa mimi ni mwajiriwa wa Azam. Ya, nipo kwenye klabu ya Azam na nafanya kazi Azam, na bahati nzuri system yetu ina wigo mpana, so tuna timu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kuwa mimi mwajiriwa, mimi mwajiri wangu atakaponipa majukumu mimi nafanya, lakini masuala ya timu nyingine siwezi kuyazungumzia na wala siwezi kuonyesha tamaa ya kutamani timu nyingine, lakini kwa kuwa mimi ni mwalimu na kazi yangu inaonekana, kwa hiyo kikubwa kwa sasa hivi mimi niko Azam, kwa natumikia mkataba wangu.
Ofa zinakuja, lakini bila shaka
Ndio.
zinafika mezani za hapa hapa Dar es Salaam.
Sipendi kulizungumzia sana of course, kwa namna ambavyo navyofanya, yani ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo inaangalia sasa wewe mwenyewe malengo yako ni yapi. Kwa sasa hivi kwa sababu still bado mimi na mkataba, kwa hiyo sitoi sana nafasi ya hicho kitu, kwa sababu yani lazima nimtumikie mwajiri wangu kwanza, na ndo nimpe kipaumbele cha kwanza na tumikie. Yeah.
Sawa, umekuwa ni shuhuda kwa msimu wa 2024-2025, matukio mbalimbali yakijitokeza, lakini mwishoni tunatarajia kuwa na tuzo mbalimbali kwa nyota tofauti tofauti, haswa kwenye nafasi ya MVP, kwa maana ya mchezaji bora wa msimu, kipa bora na mengine kama haya, lakini mimi natamani kujua zaidi maoni yako kuhusiana na nafasi ya MVP kwa msimu wa 2024-2025. Kura yako itakwenda kwa nani?
Mimi sipigi kula, lakini
Maoni yako, maoni.
wapo wachezaji ambao wamefanya vizuri, wamefanya vizuri, ligi ilikuwa ushindani, so wako wengi na nafikiri kuna criteria zimewekwa kwa waandaaji. Sasa sisi ni walimu, kwa hiyo nafikiri cha kwanza wataangalia hizo statistics za wachezaji katika position husika, kwa sababu MVP anaweza akawa defender, akawa striker, akawa kiungo, akawa goalkeeper. Kwa hiyo kila position wapo wachezaji ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia mfano kwa upande wa magolikipa, wapo magolikipa ambao wamefanya vizuri, wakina Yona Amos, wakina Gigi Diarra, wakina Kamara, ni magolikipa wamefanya vizuri. Lakini pia yupo golikipa wa Kagera Sugar, kwangu mimi pia alifanya vizuri. Kwa hiyo alikuwa na performance nzuri sana. Yupo golikipa wa Ken Gold, hata kama timu yake ilishuka daraja, lakini kwangu mimi is one of the best goalkeeper. Somebody Mwagama nilikuwa nafuatilia, nilikuwa namuona. Kwa hiyo hivyo, lakini ukiangalia kwenye sehemu ya ulinzi wapo madefender ambao wamefanya vizuri. So Lusajo Mwaikenda is my captain. He did good job, funga magoli mengi, ameisaidia timu yake na amekuwa na performance bora. Wapo akina Diki Jobu, amefanya kazi nzuri sana, amesaidia timu yake haswa kuchukua ubingwa, lakini amecheza mechi nyingi, lakini pia alikuwa na consistency nzuri ya, lakini pia nimemuona defender wa Simba, alikuwa South Africa, alirudi Abdulrazak nafikiri ya, kwa umri wake na kucompete na madefender wenye level za juu hadi kuingia kwenye kikosi cha kwanza, pia amefanya kazi nzuri. Wapo akina Pascal Msindo wamefanya vizuri sana. So sehemu ya midfield pia nimeona wakina Kagoma wamefanya vizuri sana sana. Nimeona wakina Duke ya, nimeona kina Yaya zaidi midfield wetu amecheza vizuri, amefanya vizuri. Ahua wa yule Simba is good kijana, ana kitu. Yupo Pacome Zouzoua ya, amekuwa na msaada kwenye timu yake, amekuwa anaamua kwenye mechi muhimu, amekuwa na mchango. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye amefanya vizuri kwangu mimi Jibril Sila amefanya vizuri. Ya mwingine ambaye amefanya vizuri japo watu wamwangalia sana, lakini kwangu mimi is best winger, Paul Peter Kasunda, Dodoma Jiji, Magoli 8, assist zaidi ya 3, amekuwa na kiwango bora. Ni kijana ambaye amekuwa, kwa sababu nilikuwa naye kama misimu miwili. Kwa hiyo nikimuona kijana ana perform kwenye level ile, kwa hiyo I hope katika msimu huu akiendeleza pale, naamini atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana kwa mbele na itakuwa kwa faida kwa taifa. Yeah.
Kwa nafasi ambayo wewe upo sasa 24 25, kwa maana ya kocha bora huko kwenye ligi kuu, miongoni mwa makocha ambao umewatazama kwa namna ambavyo wanafikisha ile elimu ya soka kwa wachezaji wao, namna ambavyo wanafikisha, pia maoni yako yanakwendaje kwa nafasi ya makocha ambao wamefanya wonders kwa msimu wa 2024?
Sasa hili litakuwa na mgongano wa kimaslahi, hili siwezi comment, lakini ya, walimu wengi wamefanya vizuri. Yani niwe mwazi, wamefanya vizuri, lakini ilikuwa ni ligi ya ushindani, ndio maana unakuta hadi ligi inaisha walimu wawili au mmoja watatu ndo hawakupata hizo changamoto, lakini at the end of the day mimi niwapongeze walimu wenzangu, wamefanya vizuri sana, kwa sababu ligi ya msimu uliopita na msimu huu iko tofauti, kwamba ushindani kwanza umeongezeka cha kwanza. Kwa hiyo ndio maana umeona yani bado pia yani kusema nani alikuwa bora zaidi, yani kwamba kulikuwepo na ingia toka sana ya walimu, yani hiyo tafsiri yake ilikuwa ligi ya ushindani, umeona. Kwa hiyo yani nachelewea kusema, lakini mimi niseme tu walimu wenzangu wengi wamefanya vizuri. Ukiangalia baadhi ya michezo, mimi ni shabiki sana wa kuangalia mechi. Yani ukiniuliza labda mechi zako bora zipi ambazo wewe umeziangalia, labda hivyo, lakini kusema kwamba
Mechi bora pia unaweza kusema.
ya kwangu mimi nilipata kushuhudia mechi moja ya away, walicheza Singida na Namungo. Ya ile kwangu ilikuwa mechi bora sana, lakini mechi nyingine kwangu mimi ndo mechi bora kabisa, Azam na Yanga, ile ya hapa Azam anashinda goli 1-0. Ya ilikuwa bonge la mechi, yani mechi bora kabisa kuwahi kutokea. Hata sisi katika mechi zetu ambazo tumecheza, ile ilikuwa mechi bora, performance, mbinu, kwa sababu nilikuwa sehemu ya benchi, nilikuwepo naangalia game, nilikuwepo nafuatilia, niliangalia. Ilikuwa ni mechi bora sana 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 sana. Ukiangalia ile, mimi ndo kwangu ilikuwa mechi bora kwa sababu aina ya mbinu za walimu jinsi walivyotumia. Mwalimu Gamondi is one of the best coach kwangu mimi, nimeshacheza naye nikiwa Dodoma, najua ubora wake. Nimemwona mwalimu wangu Mwalimu Tausi, the way I have approached ile game, na ukizingatia kipindi kile Yanga ni timu ambayo imetoka kufanya vizuri sana, yani ilikuwa so rahisi kuweza kupoteza game, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ni mechi bora. Lakini mechi nyingine bora ambayo nimewahi kushuhudia, Yanga na Singida ilichezwa Zanzibar. Ya mechi ilikuwa mechi ya ushindani, lakini pia mechi nyingine ambayo kwangu ilikuwa bora ilikuwa Ken Gold alicheza na Dodoma. Ya Ken Gold ukiangalia ile mechi alipoteza, lakini ukiziangalia zile dakika 45 za mwanzoni ya alicheza vizuri sana na alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya michezo ukiangalia ilikuwa michezo mizuri, lakini pia mechi nyingine ambayo ilikuwa kwangu nzuri bora, nilipenda, nilivutiwa nayo, ilikuwa walicheza Coastal Union na Singida. Ya Singida alipoteza ile mechi, ilichezwa Mkwakwani, hizi mechi za mwishoni mwishoni. Ya
Sawa, mimi nikushukuru sana kocha Kassim Liogope na nikutakie kila laheri kuelekea msimu wa 25 26.
asante, inshallah.
Shukran. Kila laheri.
Amin.